Bijou na trend yake ya sneakers, trainers
Bijou alivaa sketi moja ambayo okay.
tutu zinaitwa tutu skirts zile.
Ehe, iko kama neti. Bijou, I'm sorry, lakini nataka kuuliza kitu kidogo. Kukata neti kweli zile za mama, msaada wa mama na mtoto, tafadhali ukashona sketi. Maana usije ukashangaa umekata neti ukashona. Although your skirt was nice. I like, yeah, skirt yake ni nzuri sana.
Yeah, of course. By the way, unajua tutu skirts sasa hivi last year zilikuwa so in. Kwa sababu tutu, tukirudi kidogo kwa wenzetu wazungu, tukirudi kidogo kule kwa wenzetu wazungu, tutu ni wale watoto wadogo wale walikuwa wanachezaga ballet. Si unajua ballet ile?
Yeah. Yes.
Yes, yale mambo ya ballet walikuwa wanashonewa vile vikitu fulani, vile visketi fulani ambao ndo zilikuwa zinaitwa tutu.
Na ambazo ni kubwa hivi ambazo anaweza akachanua miguu.
Yeah, so as muda unavyoenda trend zinazidi kukua, zikaanza kutengenezwa za watu wazima ambao zinaitwa tutu. Probably, afu nafikiria inaweza ikawa kweli labda watu wanachanaga neti afu wanatengeneza.
Afya ya mama na mtoto.
Who knows?
So Bijou alivaa raba kama mlivyosema, me break rules kidogo.
Yeah.
Instead of kuja na high heels, maana watu wamevaa heels kuanzia Jumamosi, Jumapili tena wakaona wa break rules kidogo, alivaa raba. Nilipenda mimi kuanzia kwenye skirt, nilipenda skirt, nilipenda na top, lakini kwenye raba no. I love your makeup, Bijou, and I love the way ulivyokuwa una pose kwenye kamera, lakini zile raba hapana.
Bwana, mi I love your style. Anyway, so kwa sababu najitetea mimi nilikuwa nimevaa hivyo, but I loved it. Sometimes we have to bend the rules kidogo. Hem, tuachane na Tanzania Cows, turudi kidogo.